Hivyo pindi uchaguzi utakapofanyika na matokeo kutangazwa na tume ya uchaguzi kuhakikisha wanaiheshimu. Mwandishi wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo amesema na ujumbe wa viongozi wa dini ambao walitembelea katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo viongozi hao wapo katika ziara ya kutembelea vyama vya siasa kwa lengo la kuhamasisha amani na utulivu kabla na baada ya uchaguzi.
Muda wote kwa namna mbalimbali, na ikawa zamu hii tuone kwamba tutembelee kila chama mahali pake, tukileta ujumbe huo kwa ajili ya viongozi wanaotafuta nafasi za kuliongoza taifa letu. Tunapozungumza na viongozi wa ngazi za juu, tunajua kwamba ujumbe wetu utawafikia vile vile wale viongozi wa ngazi nyingine, kwa mfano wabunge wa vyama hivyo, hata na madiwani wa vyama hivyo.
Naye mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema kitendo kinachofanywa na viongozi wao wa dini cha kutembelea vyama vya siasa ni cha kiungwana na wako tayari kupokea matokeo ya uchaguzi iwapo taratibu zitakuwa zimekiukwa, na pia wameomba viongozi wao kutokaa kimya pale wanapoona taratibu zinakiukwa.
Wao kama viongozi wa dini wasituambie tu habari ya amani, ya kukubali matokeo, bali tuchukue na wachukue wao pia taratibu zote za kushinikiza, za kufuatilia, za kuhakikisha taratibu zote za haki zinafuatiliwa katika hatua hiyo. Sasa ni kazi yao, kwa sababu wanazunguka kwenye vyama vyote, ujumbe pia huo waufikishe kule unakotakiwa kufika.
Naye mwenyekiti wa Chadema Bwana Freeman Mbowe ambaye ni mgombea ubunge katika jimbo la Hai Moshi amelalamikia vitendo vya Chama cha Mapinduzi CCM kujaribu kugeuza chama hicho kama chombo cha kijeshi kutokana na kuwa na kundi kubwa la vijana wanaojifunza mafunzo hayo wakiitwa Green Guards.
Vyama vya siasa sio vyombo vya majeshi, na ni hatari kwa taifa letu kama kila chama cha siasa sasa kitatafuta njia ya kujilinda kwa kuanzisha umoja wa vijana ambao una mwelekeo wa kijeshi. Hii ni hatari na ni hatari sana kwa taifa letu. Sasa hawa Green Guards wanaachwa, wanafanya fujo, wanalindwa kitaasisi kwa kutumia polisi. Wamefanya vitendo vingi sana vya ukiukaji sheria, lakini hata siku moja hatujasikia yeyote kati yao ambao amepelekwa mahakamani na akahukumiwa.
Viongozi hao wa dini wanajumuisha mashehe kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Wakristo Tanzania CCT, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na maaskofu wa makanisa ya Pentekoste, na tayari wameshafanya ziara kama hiyo katika visiwa vya Zanzibar. Ni katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo viongozi kutoka katika madhehebu mbalimbali ya dini wamefika hapa kuongea na viongozi wa chama hiki, lengo likiwa kuhimiza kwamba amani ni lazima izingatiwe katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nikiripoti kutoka katika makao makuu ya chama cha Chadema, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Mgombea mwenza.